Day 2 News.
We enlighten the dark side.
Dini yako ya Kiislamu inakataza vilevi, lakini wewe unasema utaruhusu vijana walime bangi.
Ndiyo, hili limekaa kwa sababu ni muhimu kuwajengea maisha vijana katika mazingira ya kuwa na wao wawe watu.
Hili limekaje?
Hatulimi bangi kwa sababu ya kutumia, tunalima bangi kwa sababu ya biashara, kwa sababu Tanzania ina biashara nyingi. Kwani watu wanachimba madini ya almasi, tanzanite, roselite, green tourmaline, blue sapphire, wanakwenda chini ardhi karibu mita 110, mita mia nini 2000, wanatafuta vitu kama hivyo. Kwa sababu gani? Ili nchi ipate vitu vya kuuza, vipate pesa za kigeni. Kwa hiyo kimsingi sisi tunapoanzisha kilimo cha bangi, maana yake kitakuwa na uangalifu mkubwa, si kwa matumizi ya ndani, ni kwa sababu ya biashara.
Utatumia mbinu gani?
Na mbinu ziko nyingi tu, kwa sababu wewe angalia hata kule Pakistan watu wanapolima unga, shamba zima limezungukwa na maskari, lakini unga unapatikana, unapelekwa, unauzwa dunia nzima. Na Pakistan kuna Waislamu wengi mno, kuna Waislamu wanatembea katika dunia nchi nzima hii, wanapeleka dini huku na kule, lakini unga unalimwa. Ni kwa nini unalimwa? Sababu unaingiza foreign. Watu wanataka kukuza nchi kwa maendeleo na kuwakuza wakulima. Mimi vijana wangu wa Tanzania na waomba wanipe kura kwa wingi ili niweze kuitoa nchi hii pale ilipo, sababu vijana ndio nguvu kazi. Leo haiwezekani kijana unamuona ana polo linampita yeye anaokota chupa. Kwa nini anaokota chupa? Na uchumi unaweza ukafanywa.
Kwa hiyo kijana kuliko okote chupa bora akalime bangi.
Ndio, ni bora kalimi kilimo ambacho kitaleta foreign, na yeye atapata pesa za kutosha, na yeye ataweza kununua magari, yeye ataweza kujenga majumba, ataweza kuoa wake watatu mpaka wanne. Kwa sababu gani? Anatumia kilimo chake chenye pesa. Kwani wale wanaokwenda kuchimba dhahabu wanakula dhahabu, si wanapata pesa? Wanaochimba tanzanite wanakula tanzanite, si wanapata pesa? Hivi ni vilimo vya biashara. Zanzibar tulikuwa na vilimo kadhaa wa kadha vya biashara. Zanzibar ilikuwa inauza pilipili hoho nje. Zanzibar ilikuwa inauza usumba nje. Zanzibar ilikuwa inauza mafuta ya nazi nje. Wanapata foreign. Nchi ikawa ina pesa na watu wanatumia wanavyotaka. Leo Zanzibar kuna uchumi zaidi ya wazungu kwenda. Wazungu wanatembea, ndio utalii unapatikana, ndio nchi inapata pesa za kigeni. Uchumi wa pili karafuu, uchumi wa tatu mwani. Hakuna uchumi mwingine. Yaani ikiwa wazungu hawakuja pale, ina maana hakuna foreign itakayopatikana zaidi ya vilimo viwili. Kwa hiyo ndio mimi nikasema nikipata serikali nchi ile, vijana wangu watalima bangi. Hakuna kulima matikiti boga. Matikiti boga watakula watu, watalima wenyewe kwa anasa zao tu, lakini sichukulii kama ni kilimo cha biashara.
Kwa hiyo yale ma watermelon, tikiti maji, bora kulima bangi kuliko tikiti maji.
Watermelon haya. Yeah. Unaweza kulima yale ukapakia gari zima unapeleka sokoni tikiti boga, lakini huwezi kununua pesa yake ununue hata bodaboda.
Pesa ya bangi?
Pesa hapa utanunua magari na utajenga magorofa.
Umeshafanya tafiti labda gunia moja zikoje?
Nimefanya tafiti nchi mbalimbali.
Kwa ufupi ni kwache uende ndani uendelee na mkutano.
Nimefanya tafiti.
Zikoje tafiti?
Tafiti ziko nyingi. Hata Amerika kule hivi sasa hivi kuna maeneo maalum watu wanakwenda kuvuta bangi, tena unapimwa kichwa chako kina akili kiasi gani. Kama kichwa chako ni kidogo unapewa dozi maalum. Kichwa chako kina uwezo wa kuchukua dozi kubwa unapewa dozi kubwa. Hivi ndivyo ilivyo duniani. Huwezi ukasema kilimo kama kile wewe ukizuie eti kwa sababu manake kuna dini. Dini hiyo hiyo inakaribisha wanawake, wanaume kwa wanaume kwa wana. Yaani wanaume kwa wanaume wanaoana. Sasa wewe unafikiria kwa nini hiyo dini haipo?
Lakini dini tukufu ya Kiislamu haitaki bangi, haitaki hayo mambo ya wanaume kwa wanaume.
Dini tukufu ya Kiislamu haitaki kuona wamaskini. Dini tukufu haitaki kuona umaskini, kwa sababu Mungu hakuleta watu wawe maskini.
Lakini kuna biashara nyingi ambazo zinalipa zaidi.
Hizo biashara kwa kule hamna. Mimi nikipata serikali, hiyo ni biashara moja ninayotaka kuifanya, na biashara ya pili nitafanya utafiti wa madini Zanzibar, milima yote na mabonde yote, kuhakikisha je, kweli hakuna madini? Mimi naamini madini yapo, lakini yamekosa utafiti. Sasa mimi nategemea vijana ndio nguvu kazi ili kuwatoa pale walipo. Mimi siwezi kuona vijana wakaa kwenye maskani wanacheza dhumna, wanacheza karata, sana sana kapata ajira, anaendesha bodaboda, kesho kutwa anakatika miguu, anakuwa kiwete. Kwa nini?
Swali la mwisho, wanakufananisha na mgombea urais wa Zanzibar wa Kenya kwenye uchaguzi uliopita, Wajackoyah. Unazungumziaje hili kwa sababu mna sera moja inayoendana katika masuala ya bangi?
Inawezekana kwamba mawazo yake ni kuwanyanyua vijana kama mimi. Mimi sijapata kumuona isipokuwa nimeona kwenye TV.
Lakini hii ni sera ambayo mimi nimeibuni na nikuona kwamba nchi inahitaji mabadiliko, na hatuwezi tukategemea kodi za wauza vitambaa, wauza vitunguu, wauza mbatata, eti kodi hizo zitaendesha nchi. Mimi nataka nipeleke mali hii kwa ndege. Yayo kama sasa hivi tunajenga uwanja mkubwa kisiwani Pemba. Ule uwanja sio utumike kupeleka boribo na mafenesi. Ule uwanja upeleke bundles za bangi Ulaya huko. Kwani lazima sisi
Ulaya wavute bangi ya Tanzania.
ya Tanzania. Na hiyo sio kilimo cha nini. Na nikiona miraa inakuwa nitapandisha miraa.
Na mirungi pia ni moja ya sera zako.
Yote ndio.
Mirungi ikoje kwa ufupi?
Mirungi ni midude fulani kama
Yaani utatumia sera gani kuhakikisha kwamba inauzwa kama Kenya, sio?
mimi nitahakikisha kwamba napeleka Ulaya. Anayetaka kununua pale lazima awe na leseni. Kama yeye ni mtumiaji atakata leseni ya kutumia. Lakini situmii biashara hiyo kwa ajili ya kuwapa Wazanzibari matatizo. Nia yangu ni kukuza uchumi wa Zanzibar, uchumi wa Tanzania, kwa sababu hatuwezi kuishi na vijana ambao mpaka leo maisha yao yako duni. Lazima vijana wa nchi hii watafutiwe motion inayoweza kuwanyanyua. Ongezeko la vijana linakuwa, watu wanamaliza masters, wanamaliza PhD, wanamaliza madigrii, vyuo vikuu vinamimina watu kila mwaka, watu hawana ajira. Kumbe mashamba yangeweza kuzalisha bangi, Tanzania ingeweza kupata pesa nyingi sana za kigeni, na hatimaye kila mmoja akawa anajivuna kwamba anaishi. Wewe unafikiri kuona makundi ya vijana yamekaa Kariakoo au makundi ya vijana yamekaa pale darajani kwa ajili ya kuwa hawana mazungumzo, hawana kazi, wanazungumza tu. Kwa wapeleke mashamba, walime bangi. Patikana bangi itapatikana pesa, ikipatikana pesa itajenga nchi.
Shukrani sana mzee wangu.
Nakushukuru sana.
Day 2 News.
We enlighten the dark side.